Watetezi mnyama Simba walikuwa wenyeji wa timu ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga, mchezo uliomalizika kwa Simba kushinda magoli 2-0. Mwanamichezo mwenzetu Yahaya Mohamed alikuwa jicho letu kwenye uwanja wa Taifa, ametuandalia taarifa ya mchezo huo.
Wekundu wa Msimbazi Simba ile wamejiongezea alama 3 katika zile alama zao 44 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na kufikisha alama 47 baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Coastal Union kutoka pale Tanga katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam saa 10 kamili. Kipenga cha kuashiria kuanza kwa mchezo huu kilipulizwa na iliwachukua Simba dakika 7 tu kujipatia bao la kuongoza lilofungwa na kiungo wake Brazil Gerson Fraga dakika ya 7 kwa mpira wa kichwa akiunganisha faulu iliyopigwa na Clatous Chama. Kipindi cha kwanza kikamalizika Simba wakiwa mbele kwa goli 1-0. Kipindi cha pili ambacho kilitawaliwa na timu zote mbili, mpira ukichezwa zaidi katika eneo la katikati, dakika ya 79 Fraga tena akaipatia Simba bao la pili baada ya kumalizia mpira uliopigwa na kiungo Hassan Dilunga na golikipa wa timu ya Coastal Union kuokoa na baadaye kumfikia mfungaji Fraga ambaye alifunga bao la pili katika mchezo wa leo na likiwa la pili pia kwake, na mchezo kaenda kumalizika dakika 90 kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Katika mchezo wa leo ambao kwa asilimia kubwa uliathiriwa na mvua kubwa ilionyesha kabla ya kuanza kwa mchezo huu, ambapo uwanja muda mwingi ulionekana kutota maji na hivyo wakati mwingine kusababisha vile vitu ambavyo tungependa kuviona katika soka tusivione kutokana na hali ya hewa ya mvua. Baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda yeye anasema kwamba matokeo anakubaliana nayo kwa sababu ndo matokeo ya mchezo na kilichotokea ama mapungufu ambayo yameonekana katika timu yake yatakuwa katika sehemu ya kufanyiwa mabadiliko katika michezo inayofuata.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani, ilikuwa na ufundi mwingi, lakini mchezo wa mpira, mchezo wa makosa, ukifanya makosa basi unaadhibiwa kwa makosa yako, na yakubali hayo. Vijana kuna mazuri ambayo wameyafanya, nitaenda kuyafanyia kazi ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yaliyotokea basi tunaenda kuyafanyia kazi. Kama sikuyapunguza kwa kiasi kikubwa, basi kuyaondoa yote ili kuhakikisha kwamba mechi inayokuja anafanya vizuri. Sisi hatujaadhibiwa, tumefungwa kwa sababu ndio part ya mpira. Pamoja na kwamba hali ya hewa kwa namna moja au nyingine imechangia, lakini ilikuwa lazima tucheze. Kwa hiyo na unajitayarisha kucheza kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo nakubaliana na matokeo, ndio mpira.
Kocha wa Simba Van der Broek yeye anaelezeaje mabadiliko ambayo tumeyaona hii leo? Tumeona washambuliaji wawili Kagere na Boko wakicheza kwa pamoja baada ya muda mrefu, lakini pia kikosi cha Simba hii leo kilikuwa kina mabadiliko makubwa ambayo tumeyaona yakitokea. Kahata leo hajacheza, lakini Shibobo alianzia benchi, pia Shomari Kapombe akuonekana, lakini pia nafasi ya ulinzi wa kati ambapo leo tumeona pia Wawa hakuwepo. Nini sababu ya mabadiliko haya kwa upande wa Simba?
We played 2 days ago, we will play in 2 days ago. We will play in 2 days. So I already announced that there would be changes after last game. I told you immediately there will be fresh people, fit people. So yes, it was the first time they played together, but we also tried it already on training. So that's not the first time I see them together. And yes, everyone did well. We did well as a team. So that's good because everyone is competing for a position. And it's good to have two people on each position to compete and to make the team more competitive.
Awali majira ya saa 8 mchana katika uwanja wa Uhuru ulipigwa mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao haukuweza kumalizika kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha wakati mchezo huo unaendelea, na mchezo huo ukaahirishwa zikiwa zimesalia dakika 38, na kesho saa 2 asubuhi mchezo huo utamalizia dakika hizo 38 zilizosalia. Hadi mchezo huo ukivunjika, timu hizo zilikuwa bado hazijafungana. Mimi ni Mkazuzu wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Yahaya Mohamed. Mchezo mwingine wa ligi hiyo umepigwa katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi kwa timu ya Namungo kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Mbao FC. Mabao ya Namungo katika mchezo huo yamefungwa na mchezaji Reliant Lusajo aliyefunga mawili na lile la Hashim Manyanya. Reliant Lusajo katika magoli mawili aliyofunga hii leo anafikisha idadi ya goli 8 kwenye wafungaji hivi sasa wa ligi kuu akiwa nyuma ya Meddie Kagere mwenye magoli 12. Magoli 8 kwa Lusajo akiwa nyuma ya Meddie Kagere. Mkoani Mtwara wenyeji Ndanda wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Alliance ya Mwanza, wakati Biashara United ya Mara wamefunga Mwadui mabao 2-1 kwenye uwanja wa Karume pale kwenye mji wa Musoma, ambapo pia ukiachilia mbali michezo hiyo, wakati Kagera Sugar wao walikuwa Kaitaba mkoani Kagera, walifunga Singida United magoli 3-0, ambapo magoli yote yamewekwa kimiani na Kelvin Sabato ambaye yuko kwenye moto kweli kweli. Ruvu Shooting ikiwa Mabatini imeifunga Lipuli mabao 3-1. Mchezo kati ya JKT Tanzania na Polisi Tanzania ya haya ameuzungumzia hapo, ambao umeahirishwa. Na mchezo mwingine pia ambao umeahirishwa ulipaswa kucheza hii leo ni kati ya Tanzania Prison ambao walikuwa wenyeji wa KMC. Mchezo ulipangwa kucheza uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, nao pia umeshindwa kufanyika kutokana na mvua kubwa iliyoonyeshwa mkoani humo na refari kuamuru mchezo huo kuchezwa kesho. Michezo mingine ya ligi kuu inayotarajiwa kuchezwa kesho, uwanja wa Taifa Yanga watakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar kutoka Morogoro, wakati Mbeya City wao watawalika Azam ya Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa uwanja wa Samora mkoani Iringa. Hiyo ni taarifa ya michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Priska, mimi wasiwasi wangu ni mmoja kwa namna ambavyo ligi ilipofikia, kwa sababu ukiangalia timu nyingi hazijafikisha Edgar hata nusu ya idadi ya michezo ambayo inatakiwa ichezwe. Kwa maana mechi angalau 19 kwenda juu bado hatujaona zikifikia timu nyingi. Na changamoto ya hii hali ya hewa ambayo inaendelea kwa sasa hivi, ukiangalia baadhi ya mechi zinalazimika kughairishwa kutokana na mazingira ya hali ya hewa, na mashaka sana uko mbele inaweza ikafikia wakati timu zikalazimika kucheza mechi kila baada ya siku moja. Kwa sababu kumbuka katikati kutakuwa kuna ratiba za uwepo wa michuano ya CHAN, na ili kupambana mpaka mwezi Juni au Mei mechi ligi iwe imemalizika, na mashaka sana uko mbele ratiba inaweza ikawa ratiba ngumu sana kwa baadhi ya timu kiukweli.
Ni kweli. Ni kweli. Na taarifa ni kwamba kwenye ule mwezi wa mashindano ya CHAN hakutakuwa na mchezo wote wa ligi ambao utaruhusiwa kuchezwa. Kwa utakuwa una mwezi mzima ambao ligi haitachezwa.
Maana yake hiyo ni kwa maana yake ni mwezi April.
Ya mwezi Aprili.
Maana yake April yote uitoe. Kwa hiyo na hii tayari Januari imemalizika, tuko kwenye Februari.
Februari tumeianza.
Kwa hiyo tuna Februari, tuna na mwezi Machi ya kupambana kuhakikisha mechi zichezwe ziweze kukaribia kumalizika, ili kama tunaibukia kwenye mwezi Mei tena, basi ziwe zimebakia mechi chache. Kwa hiyo kuna kazi nzito sana ambayo bodi ya ligi wanatakiwa kuifanya katika namna ya kupanga ratiba kuendana na muda ambao upo na kuangalia mazingira ya hali ya hewa namna ilivyo, kwa sababu changamoto ya kimiundombinu ambayo tunayo ni kubwa, na tumeona leo hata mechi ambayo imechezwa katika uwanja wa Taifa Priska hakukuwa na hali nzuri kihivyo, kusema ukweli. Kuna nyakati tuliona wakati mwingine mpira unashindwa kutembea vizuri. Kwa hiyo kama uwanja tunaotegemea hali ni ile, vipi kwa viwanja vingine? Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa bodi ya ligi kwa sasa hii.
Sawa, taarifa nyingine inahusu aliyekuwa mjumbe wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi Tanzania Baruani Muhuza hii leo alitangaza kujiuzulu nafasi yake kwenye bodi hiyo, jambo ambalo limepokelewa kwa hisia tofauti na wadau wa soka nchini, wengine wakidai huenda Baruani ameondoka kwenye nafasi yake kutokana na mambo kadha yanayoendelea kumfanya mwanahabari huyo wa muda mrefu kujiweka pembeni kutoka bodi ya ligi Tanzania. Sports Extra imemtafuta Baruani Muhuza ili kutolea ufafanuzi namna ambavyo mapokeo ya watu wapenda soka imekuwa tofauti. Aweke wazi namna ambavyo jambo hili limempelekea yeye kutaka kujiuzuru, ni lipi ambalo limemfikisha huko, na Baruani huyu hapa anatolea ufafanuzi.
Ni vizuri nikatoa ufafanuzi kwamba ni kweli nathibitisha nimejiuzulu ujumbe wangu katika kamati ya usimamizi na uendeshaji wa shughuli za Ligi Kuu Tanzania, na kwa kweli ni sababu zangu ni mbili tu. Sababu ya kwanza ni kutingwa kwa muda kwa mambo mengi. Mimi ni mwajiriwa wa Azam Media Limited kama unavyofahamu, na kwa sasa ni meneja wa UFM, hiyo redio yetu ambayo iko hapo Azam FM, na sasa majukumu yameongezeka, nimejikuta nimebanwa sana. Lakini jambo la pili ni la kukaa muda mrefu sana kwenye kamati hiyo. Mimi nimekuwa kwenye kamati tangu nilipoteuliwa na rais wa wakati huu Jamal Malinzi mwaka 2015. Sasa kwa kweli nimekaa muda mrefu na nadhani acha tuwape wengine fursa ya kuweza kuweka uzoefu wao nao pia waweze kufanya kazi hii, kutumikia mpira wa nchi yetu. Ni fursa pia, ni jambo la kitaifa, yeyote anaweza pia inahitaji busara tu na weledi wa kuyajua mambo, basi ukafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru rais wa wakati huo Jamal Malinzi na hali kadhalika rais wa sasa Wallace Karia, Katibu mkuu Wilfred Kidao, mwenyekiti, na kwa kweli niwashukuru wenyeviti wote tu watatu ambao nimetumikia kamati hiyo wakiwa wanaongoza bodi ya ligi, nikianza na Hamadi Yahaya, lakini akaja Clement Sanga, japo alikaa kwa muda mfupi, lakini mojawapo kati ya viongozi waliokuwa makini sana kwenye utendaji wa kazi hizi. Hali kadhalika mzee wangu wa sasa mzee Mguto Steven, pia wanaendelea na shughuli hizo. Mimi nawatakia kila laheri kwenye kamati. Bila shaka Mungu asaidie zaidi mambo yaendelee kunyooka na yakae sawa sawa.
Asante sana. Huyu ni Baruani Muhuza akiweka sawa na kutolea ufafanuzi sababu zilizompelekea yeye kujiuzulu kwenye kamati hiyo ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Tukiachana na taarifa hiyo, uongozi wa timu ya wapiga debe mjini Shinyanga, chama la wana Stand United, wajinasibu kesho kuangamiza.